Media, baada ya kumalizana na ndugu yangu mzee wangu Jerome, sasa ni zamu ya Mwarabu wa Simba Sports Club kutoka hapa hapa Mwembe Yanga. Mwarabu, kwema?
Kwema kwema kaka.
Uko poa?
Alhamdulillah.
Ubaya ubwela.
Kama kawaida.
Jana mtani wako Young Africans ameweza kuibuka na ushindi wa magoli 3, alama 3 na anakuzidi wewe kwa alama 7 pale juu. Kwanza mchezo wa jana uliuona?
Mchezo jana nimeuona.
Vipi, ulikuvutia?
Hauwezi kunivutia. Hujanivutia hata kidogo.
Kwa nini?
Mazoezi yao wanaendelea kuyafanya kama kawaida. Wanaendelea kufanya mazoezi yao kama kawaida.
Mwarabu, nyinyi Simba Sports Club kila mechi ambayo Young Africans anaweza kushinda, nyinyi mnakuwa hamufurahii wala mnakuwa mnakosoa matokeo ambayo Young Africans wanakuwa wanayapata. Hivi ni kwa nini?
Sasa umeona wapi mtu wa Simba akafurahia matokeo ya Yanga? Haijawahi kutokea na haiwezi kutokea.
Lakini mmekuwa mkibeza matokeo ya Young Africans.
Asi ndio yeye mali ya yeye mpe yeye, yani unatoa hela mfuko wa shati unaweka mfuko wa suruali. Wewe ushawahi kuona wapi timu inapewa ahadi, anapewa pesa kabla ya kucheza? Umeona wapi duniani? Yaani motisha inakuja bwana, mkipata sare kuna milioni 10, mkipata sare kuna milioni 20, mkishinda kuna milioni 50. Sasa timu imekabidhiwa mzigo, hata kucheza haijacheza, inaingia akilini.
Wewe umekuuma hiyo.
Wale washalipwa kabisa, wale walishachukua chao mapema tu.
Kwa hiyo na hiyo ndio sababu ya kuweza kusema kuwa walikabidhiwa hela mapema, ndio maana Pamba Jiji wameweza kufunga magoli 3.
Wewe umeona wapi motisha inatolewa kabla ya mchezo kucheza? Ushai kuona wapi? Bwana, sisi tunataka mshinde leo, afu hela yenu hii hapa chukueni kabisa.
Kani na mkishinda mnaondoka nayo.
Hawa wamefungwa wanarudisha.
Wanarudisha, kwani usirudishe?
Wanarudisha wapi na wamegawana pale pale. Ile watu wamenunuliwa kisaikolojia mbele za watu. Yaani nyuma pazia mnaona kama motisha, kumbe watu ndo wanapewa chawa hadharani.
Mwarabu, baada ya Young Africans jana kuweza kuibuka na ushindi, leo hii Simba Sports Club unacheza pale Sheikh Amri Abeid ukiwa mgeni wa Coastal Union. Mchezo wa kwanza katika wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara uliopigwa KMC Complex, mliweza kutoa sare ya kufungana magoli 2-2. Mchezo wa leo unauonaje?
Mchezo wa leo utakuwa mgumu, lakini watakutana na kitu ambacho hawakukitegemea. Sisi tuna mechi 10 tumebakisha, ambazo zote ndo fainali kwetu. Tukishinda hizo mechi 10 zote kwa pamoja, sisi mabingwa wa nchi. Sasa simuoni Coast akitoka salama. Na mnyama kama Simba hajeruhi mara mbili. Mnyama kama Simba ukishamkosa kwa risasi, we mwenyewe utakimbia, tuwezi kukaa pale eneo lile.
Ukiangalia Coastal Union wana kocha Juma Mwambusi. Juma Mwambusi ambaye amewahi kufundisha vilabu vingi, amewahi kufundisha Mbeya City, amewahi kufundisha Young Africans, ameweza kufundisha kama sikosei Kagera Sugar pia. Pia amewahi kufundisha Tanzania Prisons. Juma Mwambusi huyu anaonekana kwa mgumu sana, ana uzoefu wa ligi hii. Uone hilo linaweza likawa gumu kwako wewe Simba Sports Club?
Na Yanga pia kafundisha, umesahau kuhitaji.
Nimeitaja Young Africans.
Yanga pia kafundisha. Itakuwa ngumu, lakini kufa atakufa kama kifo kwa mwanadamu. Kocha hawezi kutuzuia sisi kwenye jambo letu, hasa kwenye hii situation tuliofikia. Maana kama tuna drop tena point leo, tunajiweka mbali na ubingwa. Kwa hiyo kocha atakuwa na mechi gumu ambayo hajawahi kuicheza toka ligi ianze.
Lakini unaposema kuwa Coast atakuwa na mechi ngumu toka ligi ianze, kuna taarifa ambazo si rasmi. Kuna wachezaji wa Simba Sports Club ambao ni muhimu katika kikosi cha kwanza wanaweza kukosekana katika mechi ya leo. Tumtazama Musa Pinpin Camara, ukiangalia asilimia takriban 95 ya mechi za Simba msimu huu yeye ndo amekaa pale langoni ameweza kucheza. Lakini pia kuna Che Fondoh Malone katika mchezo wa leo inawezekana pia akakosekana. Kwako hii nyinyi Simba haiwezi kuwa ngumu?
Haiwezi kuwa ngumu. Simba tuna kikosi kikubwa. Alafu Simba si timu kwamba, yani tulipofikia sio timu kwamba tunategemea mchezaji mmoja atupe matokeo. Yani ni timu ambayo imesheheni kila eneo. Leo atadaka Ali Salim, kesho kutwa atadaka Abeli, inategemea tu na umuhimu wa mechi. Lakini pengo la Che Fondoh Malone na Pinpin Camara kwa mechi moja, na hasa Coast ndo mpinzani wetu, jambo la kawaida tu. Yaani tunaweza tukacheza hata golini tusiweke kipa na tukashinda hiyo mechi.
Baada ya bwana Mwarabu.
Sina kwambia sisi tunataka jambo letu msimu huu. Yaani pale achukuliwe Kibu Denis avae jezi za Kamara anadaka mechi hiyo.
Mashabiki wa Simba mshaanza kupiga kelele mayowe, sindano inaonekana dawa inaanza kuingia. Jana taarifa imetoka ya uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, wa uwanja ambao unachezewa kama uwanja wa nyumbani na Tabora United, kwa uwanja ule umeweza kufungiwa. Mashabiki wa Simba mmeanza kupiga kelele,
Sisi sasa unajua vitu vingine vinafikirisha.
dawa inaingia.
Dawa inaingia wengine, sio sisi.
Sasa mbona nyinyi ndio mnapiga kelele?
Sisi tumepiga wapi kelele?
Nimemsikia Mnandi hapa akilalamika hilo.
Mamlaka ya kufungia viwanja ni ya TFF.
TFF ndo anajua ubora wa kiwanja upi na unakizi vigezo kiasi gani. Ndio maana kama wameufungia basi vigezo vyake havikizi. Au nyuma mwiko wamefungwa katika uwanja mzuri tu Chamazi. Sasa mimi sioni kama hiyo ni sababu ya msingi. Kama una timu hata hapo Mwembe Yanga unatwanga tu.
Wewe kwa hiyo kufungiwa kwa uwanja wa Ali Hassan Mwinyi haijakushtua wala haikuumizi.
Ikiwezekana nyuma mwiko ndo achague uwanja wao wacheze mechi ya marudiano na wale jamaa. Ikiwapendeza wao ndo wachague wanataka kucheza wapi. Wale jamaa wana timu wameenea. Na ile kufungia kiwanja hata kwao ni advantage. Uwezo ukadribble mpira unadunda dunda kama kitenesi, una control hapa mpira unaenda pale. Watakiwa wacheze kwenye uwanja mzuri kama ile mechi ya kwanza ilivyochezwa Chamazi. Ili mtu akifungwa kweli kafungwa hajaonewa.
Kabla ya mechi ya tarehe hiyo, mechi ya Tabora United dhidi ya Yanga ya mwezi Aprili, una mechi hapa tarehe 8. Simba Sports Club dhidi ya Yanga. Yanga anakuwa mwenyeji katika dimba la Benjamin Mkapa, dabi ya Kariakoo. Umefungwa mara 4 mfululizo Mwarabu.
Ndio maana nimekuambia sisi tumebakisha mechi 10 ili tumalize msimu. Na hizo mechi 10 zetu zote finali. Kwa hiyo mimi sioni kama unaenda kupoteza kwenye finali ina maana umepoteza ubingwa. Mechi ya sisi na nyuma mwiko ndio itaamua nani bingwa wa msimu huu. Kwa hiyo mimi sioni kabisa tukienda tukicheza mechi tukapoteza kwa urahisi rahisi. Labda tulazimishwe na watu fulani kutaka wao.
Nafasi kubwa katika mechi hiyo anapewa Young Africans kuweza kuibuka na ushindi, maana ukiangalia namba amefunga mechi 4 mfululizo. Msimu uliopita amefunga mechi 2, msimu huu amefunga katika ngao ya jamii, lakini pia msimu huu pia amefunga katika ligi. Hilo wewe halikufikirishi sana wala kukuumiza?
Sisi tunataka waje na takwimu hizo hizo, wametufunga mechi 4 mfululizo, ndio waje nazo hivyo hivyo, waje na takwimu hizo ili waje kutufunga mechi ya 5 mfululizo kama anaweza.
Na hilo unaona linaenda kutokea kufungwa mechi ya 5 mfululizo
Silioni sasa wao wanakuja na matokeo yao kwa mfukoni. Kama mmesema tumeshinda mara 4 mfululizo, sina maana mnakuja na matokeo yenu tunakuja kushinda mara 5. Wewe umesema Yanga ndo wanapewa nafasi kubwa kushinda.
kutokana na ubora wa kikosi chao kwa mchezaji mmoja mmoja. Anasema wachezaji wa Yanga ni bora kuliko wa Simba Sports Club.
Basi waje na matokeo yao mfukoni kwa ubora huo huo wachezaji mmoja mmoja.
Kwako hili unalionaje? Ni kweli Young Africans kikosi chao kina wachezaji bora kuliko Simba Sports Club?
Labda wasaidiwe na Kayoko ndo watakuwa bora zidi yetu. Lakini hivi hivi sheria 17 zinasimamiwa kama Arajiga anavyofanya. Mchana kweupe mbuzi anakula majani, tunachukua pointi 3.
Kuelekea dabi hiyo, baadhi ya mashabiki wa soka na wadau wa soka wanampendekeza Ahmed Arajiga ndo awe mwamuzi wa mechi hiyo. Lakini Ahmed Arajiga huyu huyu nyinyi mashabiki wa Simba mmemlalamikia katika mechi iliyopita ya Mzizima Dabi dhidi ya Azam FC mkisema kuwa Ahmed Arajiga aliwanyima baadhi ya penalty na baadhi ya kadi ilionekana kama kuzifinya hivi. Wewe kwako mapendekezo yako ni yapi? Dabi achezeshe nani?
Dabi achezesha Arajiga. Yaani kwa sasa kwa hapa Tanzania hakuna refa bora kama Arajiga. Arajiga anazitafsiri zile sheria 17. Hawezi kuwa perfect 100%, yani akawa amekamilika. Lakini kawaacha mbali sana wenzake. Yaani uwezo wake na wanaomfuatia nyuma kawaacha mbali sana. Arajiga asimamie hiyo mechi. Alafu tuone wao bora mchezaji mmoja mmoja wameshinda mechi 4 mfululizo. Yaani kama ni penalti 30 aeke zote penalti 30. Sioni mimi beki wa kumzuia aliyempanza asiingie ndani ya box. Sioni mimi beki Yanga akamzuia ile Mpanzu asiingie kwenye box. Sasa mawili akiingia kwenye box iwe ni goli, umchezee faulu iwe penalti, iwe goal kick kipa akacheza au kona.
Mwarabu, huoni maneno haya unayozungumza hapa unamchochea kuni Elie Mpanzu? Maana tunakumbuka katika raundi ya kwanza ile ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, Christian Leonel Ateba alizungumza kuwa lazima atashinda katika dabi ile, lakini kilichomtokea dakika 90 Mungu mwenyewe ndo anajua.
Sio namchochea kuni, wao wenyewe wanajua uwezo yule bwana. Mbavu ya kushoto Elie Mpanzu, mbavu ya kulia Kibu Dennis. Mabeki watalala na viatu siku hiyo. Ready hiyo mechi kadi nyekundu ipo. Kama atazitafsiri sheria kama anazitafsiri kwenye mechi, umeme upo hiyo mechi. Mapema tu. Mwenda mkabeli Mpanzu.
Kwani anashindwa?
Hawezi. Hawezi. Ndio maana nakwambia umeme upo hiyo mechi.
Kwa nini?
Yaani kama sheria zitatafsiriwa kama zinavyotakiwa, red card ipo, watapata gongo wazi, penalti ipo, tutapata Simba Sports.
Sheikh Fondoh Malone anasema amejivunja kuelekea dabi.
Sawa, timu sina wachezaji wengi, sikacheza mwingine Karabu juzi. Sisi hatutegemee mchezaji mmoja na tena vizuri, maana ana makosa yale ya kutoa assist.
Ni bora ajivunje hivyo hivyo, maana akija kutoa assist mechi ile hatutomuelewa.
Mwarabu, kwa wewe Chamou Karaboue pamoja na Che Fondoh Malone, kwako yupi ni beki bora ambao unaona anastahili kuanza katika kikosi cha Simba?
Che Fondoh Malone ana mwendelezo kwa sababu ana game time nyingi anacheza. Kwa hiyo consistency, physically, kila kitu yuko vizuri. Lakini hiyo haimaanishi kwamba akikosekana tutashika kichwa, tutamfikiria. Mechi kama zile Che Fondoh Malone ashatuchomesha sana. Yaani ukiangalia kwenye Champions huku kwenye shirikisho mechi nyingi katoa makosa ambayo yangeikosti timu kama sio bahati kwa upande wetu. Sasa sisi tunataka hiyo mechi asicheze ili jumba bovu likamwangukia. Kama anakuja kutoa assist kama vile, alafu Gongowazi ndo anapata matokeo, atakuwa na wakati mgumu, pengine ndo ikawa tiketi yake. Kwa hiyo kama kaumia asilazimishe kucheza, apumzike. Yuko Abdulrazak Hamza, yuko Chamou Karaboue, wanatwanga vizuri tu.
Neno lako la mwisho Mwarabu wa Simba.
Sisi ubaya ubwela mwanzo mwisho, ahadi yangu iko pale pale. Simba bingwa msimu huu, kuna milioni 1 iko juu ya meza, anayejijua Gongowazi au nyuma mwiko, Simba awe bingwa apite mbele. Aeke, kuna milioni 1 juu ya meza.
Bado ahadi yako ya Simba kuwa bingwa iko pale pale.
Iko pale pale, haijafutika.
Anaibisha aweke milioni 1 mezani.
Anayebisha, mimi si yeye aeke milioni 1. Kama hana hela achukue jiwe, lakini kwa sharti moja, aende relini pale, kuna yale mawe ya relini yale, akaokote jiwe moja aje kaweke kwa milioni 1. Simba bingwa msimu huu.
Mwarabu na jeuri.
Sisi tunajua tunachokifanya. Nimekuambia tuna fainali 10. Moja tunaanza kuicheza leo, zinabaki 9. Hatupotezi hata moja. Hata kama tunashinda mechi 10, nane bingwa. Piga hesabu zako. Nyinyi si wataalamu wa calculator nyinyi.
Simba Sports Club.
Mlitumia calculator lakini hamjafuzu robo. Tukishinda mechi 10, nane bingwa msimu huu.
Simba Sports Club.
Tulivyopoteza mechi ya mwisho tulivyotoka sare na Coastal Union. Tulicheza mechi ngapi bila kupoteza, bila kuangusha pointi na Fountain Gate?
Tulicheza mechi takriban 8 hivi, 8.
Sio 8 bwana, hesabu zako mbovu. Hesabu zako mbovu.
Mechi ngapi mlicheza?
Average ile ile 10 na ile. Kwa hiyo sisi tunamaliza ligi hatupotezi mechi yoyote. Na kama yuko pia kwenye mtu kwa hilo anabisha apite mbele.
Shukrani sana.
Yaani katika hizo mechi 10 na wao wamo. Hizo mechi 10 na wao wamo.
Nani?
Si nyinyi Gongowazi nyuma mwiko? Nyinyi hapo nyuma mwiko.
Nikajua kama.
Na kama kuna mtu anabisha tena kuna hela nyingine hapo naeka. Simba apotezi mechi kuanzia hapa hadi ligi inaisha.
Hapo ni shilingi ngapi?
Yoyote anayotaka mimi naeka mara mbili. Kama ana 10,000 naeka 20,000. Kama ana buku naeka buku 2.
Na mgosi wa ndima ambaye hana hela yaweke nini?
Huyo mapema tu, mgosi. Hiyo sasa kila sehemu hauna hela, watu watakufikiria vibaya. Mwanaume atakao ujishikilie. Kwa hiyo kuna sehemu ushapewa ofa kwenye ubingwa kama hana hela akaokote jiwe relini. Hii hapa beti nyingine tunashinda mechi 10 mfululizo kuanzia leo. Atakachokuwa nacho yeye mimi naweka mara mbili.
Na kwenye dabi ya tarehe 8 unaweka nini? Unaahidi nini?
Katika mechi 10 hao wamo. Si umeelewa vizuri? Katika hizi mechi 10 tulizobakisha na wao wamo humo. Kwa hiyo hadi iko humo humo. Alichokuwa nacho yeye mimi naweka mara mbili. Hata kiba safari kama hana kitu. Akavunje kibubu.
Shukrani sana Mwarabu.
Karibu tena.